Awali ya yote, tathmini ya utekelezaji wa kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu wa TASAF imeonyesha kwamba programu hii imechangia katika kufikia kwa azma ya serikali ya kupunguza umaskini nchini. Takwimu zinaonyesha kwamba umaskini wa mahitaji ya msingi kwa kaya za walengwa umepungua kwa 10% na umaskini uliokithiri kwa kaya za walengwa umepungua kwa 12%. Mafanikio hayo yamepatikana kwa walengwa kujikita kwenye shughuli za kukuza kipato na kujiimarisha kiuchumi kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, uvuvi na kufanya miradi mbalimbali ya ujasiriamali. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yanatakiwa kulindwa ili kaya hizi zisirudi kwenye hali duni ya umaskini. Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii kinatekelezwa katika halmashauri zote 184 za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF kitafikia kaya 1,400,000 zenye jumla watu zaidi ya milioni 7 kote nchini. Mkazo mkubwa katika kipindi cha pili umewekwa katika kuwezesha kaya zitakazoandikishwa kwenye mpango kufanya kazi ili ziweze kuongeza kipato. Aidha, kipindi hiki cha pili kitahakikisha kwamba huduma za jamii zinaongezwa na kuboreshwa ili kutoa huduma na kuendelea rasilimali watoto hususan katika upatikanaji wa elimu na afya. Ndani ya kaya ni watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanaohudhuria kliniki, wanafunzi wa shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari, mama mjamzito na mwanakaya mwenye ulemavu. Mpango unatoa ruzuku za aina mbili, ruzuku ya msingi na ruzuku ya masharti kwa wale wanaotakiwa kwenda shule na watoto wanaohudhuria kliniki. Lakini pia kuna ajira za muda zitatolewa kwa mwanakaya mmoja ambaye ana uwezo wa kufanya kazi. Mengi zaidi kuhusu taratibu za utekelezaji mtayapata kwenye mada zitakazowasilishwa.
Nipongeze kwamba awamu ya kwanza, ya pili imekwenda kwa ufanisi mzuri, lakini tumebakiwa na 30%. Maana yake katika mapitio yote tumefanya 70%, sasa tunakwenda kumaliza 30%. Mimi nimeweza kuigawa katika maeneo kama mawili matatu, na naweza nikasema nimeliweka tu katika kifungu kimoja cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinasema penye haki pana wajibu, kwamba haki na wajibu. Sasa kwenye haki ni wale watu wa msingi kupata haki yao, lakini kwenye wajibu ni wajibu wetu sisi wanasiasa na viongozi wengine wote kuweza kuhakikisha sasa wanakwenda kusimamia haya mazoezi yaweze kuwafikia walengwa. La kwanza nimesikia kwamba TASAF yenyewe inashughulika na kunusuru kaya maskini, lakini unaweza ukakuta hata matajiri wako kwenye TASAF. Mtu ana ng'ombe 100 yupo kwenye TASAF. Mwenyekiti labda anaweza akawa yupo kwenye TASAF. Hebu muangalie, na hata ninyi wawezeshaji, bahati nzuri nimeambiwa kutakuwa kuna viapo. Watu waape kweli, wawatendee haki kweli. Wawezeshaji mpo? Nyosheni mikono, simameni. Pamoja na kwamba mnaenda kuapishwa, kila mmoja aikane nafsi yake kwamba unaenda kusaidia watu wasiojiweza na ukasimame katika haki. Lakini upande wa pili, madiwani, siku inapotokea kwenye wakati wako, hamasisheni watu wakasimame, ili na ninyi mtende haki kwa hao watu ambao watakwenda kufanya nini? Kufanyiwa selection, kwa sababu watakutwa kwenye mkutano mkuu wa eneo husika. Mkatende haki, wapigeni viapo. Kama hata hawajapigwa viapo kwangu, mwape viapo, ili mtu atakayetenda huko huko tunamuondoa juu kwa juu huko huko ambaye hatendi haki. Tumeelewana waheshimiwa? Si mmetoka maeneo mbalimbali? Si mnakwenda kutenda haki?
Asiyetenda haki tuna haja ya kuwa naye? Sema Tanzania tuna maadui watatu. Hiyo ni miaka kabla hata sijazaliwa, lakini nimesoma hayo maandiko. Alisema ni ujinga, maradhi na nini? Toka miaka ya 60 inazungumzwa umaskini mpaka leo 2021. Maana yake inabidi tukimbie ili kuweza kuondokana na umaskini. Na taifa lolote linaloweza kuendelea ni taifa lile ambalo linaweza likawa limepunguza umaskini kwa kiasi kikubwa. Hakuna dunia ambayo haina maskini, ila ni namna gani wale watu maskini unavyoweza ukaondoa katika hali ngumu. Sisi tulikuwa tunamdefine mtu maskini ni mtu anayeishi chini ya $1. Lakini analysis iliyofanyika na TASAF, mtu maskini moja ya vigezo ni mtu anayekosa milo mitatu. Ninasisitiza tu kama nilivyorudia awali, haki na wajibu. Mnaosimamia katendeni haki. Waambieni wenye viti wa vitongoji wakatende haki. Watendaji wapo hapa? Watendaji mpo? Hawapo. Wale watu wa chini kule wakatende haki. Lakini waheshimiwa madiwani, tutimize wajibu wetu. Inawezekana, timiza wajibu wako. Mungu awabariki. Sasa nimefungua rasmi mafunzo yetu ambayo tutakuwa nayo kwa kadri vile mtakavyokuwa mmeona inafaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ngorongoro ni yetu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Wajumbe wote wa kikao, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa kweli umejaribu, kwa sababu wakati mwenzetu anasoma hotuba yake umejaribu kupitia yote, lakini kiuhalisia inaonekana jinsi ulivyoguswa na wale wakina mama ulioletewa na makamu mwenyekiti. Hayo ndio maisha ya watu waliotolewa kule Ngorongoro wanaoishi jema. Hao wakina mama waliokuja kwako siku hiyo ni wale waliotolewa tarafa ya Ngorongoro kuletwa Jema. Tuliwasiliana na makamu mwenyekiti, nikawaambia walete kwako na wewe ujionee. Bilioni 4 pale zimetumika kama walivyokuwa na jinasibu walioondoka kwamba ndiyo investment iliyopo pale. Sasa hiyo ndio bilioni 4 unajionea mwenyewe. Kwa hiyo swala lililopo, naamini kwamba watu wetu waliopo huku ambao sasa watapewa mafunzo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna utofauti kati ya mafunzo na wajibu wa kila mtu kwenda kutekeleza kama alivyofundishwa. Kuna aina watu wengi, tuna watu ambao wataenda kufanya hiyo kazi 32 kama sijakosea, kwa wataalamu wetu. Kikubwa ni kwamba naamini watakapofunzwa wataenda kutekeleza kama watakavyoambiwa. Lakini waheshimiwa madiwani kuwepo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni watu ambao wanatakiwa kusikilizwa zaidi. Sio kusikilizwa kwa diwani kuingia kwenye kaya maskini. Hapana. Wao ndio wanawafahamu wale watu. Yeye ndiye anajua nyumba hii na hii, hali zao na umaskini. Lakini waase kwamba waheshimiwa na sisi ni kwamba tusiangalie huyu ni nani, lakini tuangalie kwamba ni watu walengwa, ni watu maskini, ni watu ambao wanatakiwa kupata hicho kiasi kidogo.